Familia moja katika kijiji cha Iseka, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia inafanya tambiko kumtakasa mwana wao aliyedhaniwa kuwa amefariki kwenye ajali. Aliporejea nyumbani Jumatatu wiki hii, aliwashangaza jamaa na marafiki waliokuwa wameanza mipango ya mazishi. Anavyosimulia Charity Mwangi, baadhi walidhania ni jini, ndio maana wakaamua kufanya tambiko la utakaso angalau kumkaribisha tena duniani kutoka nchi ya wafu.
William Ong'ono anashikilia jogoo huyu ambaye atakuwa mkombozi wake. Lazima jogoo huyu afe ndio Ong'ono arejelee maisha yake ya awali. Amekuwa ametengwa nje kwa siku 3 baada ya shughuli nyingine iliyosababisha jogoo mwingine afe ndio aweze kuingia katika boma la baba yake. Yeye bado hajapata jiko na basi shemejie amesalia hapa naye na atamshika ubavu hadi tambiko ikamilike.
Tumelala naye hapa kwa siku 3. Tukimaliza siku 4 tutabebana mpaka kwa nyumba yake yenye atakuwa anaelekea.
Haya yote yalitokana na habari kwamba alikuwa miongoni mwa wafu katika ajali ya boti katika ziwa la Victoria. Kulingana na Ong'ono, ni hakika msafiri ni aliye bandarini.
Niliona boti vile ilikuwa imejaa, sikuingia. Nikasema hiyo safari nimeahirisha. Nikaenda kwa sherehe. Na kule vile nimejulikana kama mkulima. Kila mtu yote kuanzia huko Highland Bukoli mpaka Busia District. Wanajua tu mimi ni mkulima peke yangu. Na kumbe tulikuwa na mzee mwingine pia anaitwa mkulima, jina kama yangu.
Ujumbe huo ulipofika, familia ya Ong'ono ilianza mipango ya mazishi licha ya kuwa hawakuwa wamethibitisha ukweli. Sasa mila na desturi zinamlazimu Ong'ono kupitia matambiko ya utakaso kabla ya kukubalika tena nyumbani. Na imekuwa safari ya kukata jasho si haba. Jamii hii inafaa hata kumjengea nyumba mpya kuashiria mwanzo mpya na maisha mapya.
Tukimaliza hiyo ataingia kwa nyumba yake, tunakunywa hiyo pombe ya mlija.
Watu walishangaa sana, mzimu huu ama huyo ni mtoto wetu. Watu hakusonga karibu na mimi, walikuwa very wanted.
Wamekwisha kumla ng'ombe mzima, kilichosalia ni mkia, yaani kukubalika tena nyumbani. Hapana shaka ni masaibu asiyotaka kumtakia hata adui, lakini anasema haidhuru kwa Jalali kwamba yuko hai, kwani wasafiri wenzake 6 walikutana na mauti. Charity Mwangi, NTV.